Wagwan everybody, it's the one and only Blue Boy, Vancy Van Cromon, the one with the boundless imagination, all the way from Bongo Gumzo. What's poppin', mdau wangu wa nguvu? I hope you're good chilling right now, so far so good. So kitu cha kwanza kabisa, make sure unagusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu makini sana na kazi zetu makini sana mapema tu mara tu tunapokuwa tumeachia, au vipi mshikaji wangu? So imekuwa ni jambo la kawaida kwa baadhi ya makampuni, taasisi na mashirika makubwa makubwa duniani kubadili majina yao kutokana na sababu mbalimbali kama za kibiashara na kukuza brand. And of course hilo pia limejitokeza kwa wasanii wa muziki, filamu na wanamitindo kwa lengo la kukuza brandi zao ili kuwavutia zaidi mashabiki zao, au vipi mshikaji wangu? So leo bana, tumekuletea ile countdown ya wasanii 10 ambao wameweza kubadili majina yao ya awali ili kukuza brandi zao na kuwavutia zaidi mashabiki zao. Na bila kupoteza wakati bana, tuanze na namba 1 ambaye yupo msanii Sha. So Sha bana alibadili jina kutoka kuitwa Sara mpaka kuitwa Sha. Jina lake la kuzaliwa ni Sara Kaisi. Alipoanza mziki alikuwa akijiita Sara pekee. Jina la Sha lilitokana na kundi la Wakilisha ambalo liliundwa na wasanii watatu ambao ni Witness, marehemu Langa na Sha mwenyewe. Hivyo aliongeza herufi A mwishoni. Hata hivyo sio Sha aliyeunda jina hilo, bali ni rapa Albert Mangwair aliyefariki dunia mwaka 2013. Sha sio msanii wa kwanza kupewa jina. Kuna wasanii wengine kama Young Dee aliyepewa jina hilo na Dully Sykes, au vipi mshikaji wangu? So namba 2 yupo mchiziboti Joh Makini. Joh Makini bwana alibadili jina lake kutoka kuitwa Rapcha mpaka kuwa Joh Makini. Rapa huyo kutokea kundi la Weusi linaloundwa na yeye mwenyewe Joh Makini, bila kumsahau Nikki wa Pili pamoja na Jinako Warawara. Kabla ya kusikika akiwa chini ya River Camp Soldiers, alikuwa anatumia jina la Rapcha kama anavyokumbushia kwenye wimbo wake wa Bye Bye aliyomshirikisha Jinako, au vipi mshikaji wangu? Jina Joh Makini ni chimbuko la jina lake la kuzaliwa John Maseke. Hata hivyo jina alilolitupa kwa maana ya Rapcha limeokotwa tena pale Bongo Records, na kuna rapa mwingine anaitwa Rapcha ambaye kwa sasa hivi anafanya poa kinoma noma. So namba 3 yuko Young Killer. Young Killer bwana alibadili jina kutoka kuitwa Lil K mpaka kujiita Young Killer. Kabla ya kuanza kutumia jina la Young Killer, mwanzoni alikuwa akijiita Lil K. Hii ni kufuatia umaarufu wa rapa wa Marekani Lil Wayne aliyokuwa nao wakati ndoto ya Young Killer kimziki ikiwa imeiva. Wakati Young Killer akitumia jina la Lil K, alitoa wimbo uitwao Winner ambao alimshirikisha Baraka the Prince ambaye kipindi hicho alitambulika kama Dogo Baraka. So hiyo ilikuwa ni namba 3 ambayo imeshikiliwa na Young Killer. So Young Killer nimekwambia amebadili jina kutoka kujiita Lil K mpaka kujiita Young Killer. So namba 4 bwana yupo mchiziboti Professor J. So msanii huyu bwana alibadili jina kutoka kuitwa Nigga J mpaka kuitwa Professor J. Rapa huyu aliyetokana na kundi la Hard Blasters Crew, nikizungumzia HBC, waliofunika zaidi mwaka 2000 na albamu yao Funga Kazi. Mwanzoni alikuwa anajiita Nigga J, lakini baadaye akaja na Professor J. Hata jina la Professor J sio yeye aliyeliunda, bali alipewa. Yupo nalo hadi sasa, ingawa limekuwa likipambwa na AKA kibao kama vile wa Mitulinga, mbunge nje ya bunge na mengineyo. So Professor J bwana, jina la Professor J alilipewa na msanii Led JD, ni mkongwe kweli kweli. Nikimzungumzia legend Led JD bwana, kuna collab ambaye alifanya na Professor J kipindi hicho anaitwa Nigga J. Baada ya hapo ile collab iliua kinoma noma. So ilivyoua ile collab bwana, Led JD akamwambia wewe haustahili kuitwa Nigga J, wewe unastahili kuitwa Professor. By that time bwana, jamaa mchiziboti akalichukua jina kama lilivyo la Professor J na anaendelea kulitumia till today ninavyozungumza na wewe, au vipi mshikaji wangu? So namba 5 yuko Baraka the Prince, ambapo mwanzoni alikuwa akijiita Dogo Baraka. Alibadili jina kutoka kujiita Dogo Baraka na kuwa Baraka the Prince. Huyu ni miongoni mwa wasanii waliofanya sana marekebisho kwenye majina yao. Alianza kujiita Dogo Baraka wakati anatoka kimziki alijulikana kama Baraka the Prince, na sasa akaliboresha kidogo na kuwa Baraka the Prince. And of course wakati akitumia jina la Dogo Baraka bwana, alisababisha video ya wimbo Winner wa Young Killer akijiita Lil K hapo mwanzo. So kutofanyika kutokana na siku ya kushuti video alienda akiwa amepaka rangi kwenye nywele zake. So huyo ndo alikuwa Baraka the Prince ambaye alibadili jina kutoka kuitwa Dogo Baraka mpaka kujiita Baraka The Prince, au vipi mshikaji wangu? So namba 6 sasa yuko Nyandutoz. Nyandutoz bwana, mwanzoni alikuwa akijiita Dogo Hamidu. Ni miongoni mwa wasanii walioanza muziki wakiwa na umri mdogo sana. Wakati akiwa na Daskendo chini ya Dudubaya alijulikana kama Dogo Hamidu. Rapa huyu kutokea 26 Life, kadri muda ulivyozidi kwenda na kuwa mtu mzima, akaamua kuachana na jina hilo, ndipo akaibuka na jina la Nyandutoz ambalo analitumia hadi hivi sasa ninavyoweza kuzungumza na wewe, au vipi mshikaji wangu? So hiyo ilikuwa ni namba 6. Namba 7 sasa yuko Nikki wa Pili. Nikki wa Pili bwana, mwanzoni alikuwa akijulikana kama Niki Makini. So alibadili jina kutoka kuitwa Niki Makini mpaka kuwa Nikki wa Pili kutokana na kaka yake Joh Makini kuwa tayari ameshatoka kimziki. Nikki wa Pili bwana alishawishika kutembelea gia hiyo hiyo kama ilivyokuwa kwa Abdu Kiba na kaka yake Alikiba kutoka kimziki, au vipi mshikaji wangu? Hata alipokuja kujiita Nikki wa Pili, kitu hicho kilikosolewa na Nikki Mbishi kupitia wimbo wake wa Punchline aliyomshirikisha Grace Mtata. Nikki Mbishi alisema, kivipi Nikki wa Pili wa kwanza hajulikani, wakili unakosa dili kwa stanza tulingani. So hiyo ilikuwa ni namba 7. Namba 8 sasa yuko mchiziboti Mr Blue. Mr Blue bwana, mwanzoni kabisa alikuwa akijiita Lil Sam. So mwanzoni alikuwa akijiita Lil Sam, baada ya kutoa wimbo uliojulikana kwa jina la Blue na kufanya vizuri, ndipo watu wakaanza kumuita Mr Blue, na yeye hakulikataa hilo jina bwana, wala hakulibadilisha, aliendelea kulitumia hadi leo. Hii ni sawa na rapper One the Incredible. Wakati anaanza mziki alitambulika kama One, lakini alipotoa wimbo uitwao Incredible na kufanya vizuri, ndipo lilipozaliwa jina la One the Incredible. So hiyo ilikuwa ni namba 8. Twende namba 9. Namba 9 bwana yuko mchiziboti Sugu. Sugu bwana mwanzoni alikuwa akijulikana kama Too Proud, au vipi? So Sugu alibadilisha jina kutoka kuitwa Too Proud mpaka kuwa Sugu. Rafiki yake mzungu ambaye alikuwa akimkubali kimziki ndiye aliyempa jina hilo, ni kufuatia kauli zake za kila mara, I'm too proud of you, kwa maana anajivunia wewe. Katika kufupisha, yule mzungu ndio akaja na jina la Too Proud, kisha likafuatia Mr Two. Mbeleni kabisa katika miaka ya 2000, baada ya kutoa album kadhaa na misimamo yake katika mziki, katika kudai maslahi yake na kwa wasanii wote kwa ujumla ambayo yalikuwa akiporwa wauzaji wa filamu ama kanda, ndipo likaibuka jina la Sugu. So anaendelea kulitumia hadi hii leo. So tumalizie na namba 10. Namba 10 yuko Nay wa Mitego. Nay wa Mitego bwana, mwanzoni kabisa alikuwa akijulikana kama Nay. Rapa huyu kutokea Free Nation kabla ya mwaka 2005 alikuwa halitumii jina hilo kabisa, bali alikuwa anaitwa Nay, jina alilopewa na mpenzi wake ambaye ndiye aliyemlipia fedha ya kurekodi wimbo wake wa kwanza ndani ya Bongo Records. Mwaka 2005 alitoa wimbo uitwao Wa Mitego. Wimbo ulifanya vizuri kwa kiasi chake, ndipo mashabiki wengi wakampa jina la Nay wa Mitego ambalo Nikki Mbishi aliwahi kuliponda kupitia wimbo wake Diss Track Nay wa Mitego. So huyo alikuwa ni Nay wa Mitego. Nimekuambia mwanzoni kabisa alikuwa akijulikana kama Nay na alichange jina kutoka kuitwa Nay mpaka kuwa Nay wa Mitego. So call me Vancy Van Cromon, the one with the boundless imagination, the one and the only blue boy from Bongo Gumzo. So nachozidi tu kusisitiza mshikaji wangu, make sure unagusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu mapema sana mara tu tunapokuwa tumeachia. Usahau pia kulike, kucomment na kushare kwa wadau mbalimbali ili wapate mambo mazuri kama haya wasipitwe, au vipi mshikaji wangu? So hadi kufikia hapo mshikaji wangu, mimi sina la ziada. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.